Kanisani ilikuwa mchungaji yule alikushikwa na wasiwasi tu, yaani ilikuwa bado hana elimu ile kubwa, ndio maana alisita sita kwamba hawa siwafungishe ndoa. Sembuse alijua akitufungisha ndoa atapata dhambi kwamba amewafungisha ndoa watu wameenda kupata shida. Kweli jamii ilinishangaa kwamba wewe unaoa mlemavu mwenzako mtaishije? Lakini mimi nikasema Mungu ninayekuwa naye ndio alioniwezesha kunipatia huyu mama. Lakini jamii imenishangaa. Jamii kwanza nimewapa hata elimu jamii kwamba kweli wajue walemavu pia wana uwezo wa kuoana wenyewe kwa wenyewe,
Ila nilikuwa namuomba Mungu nipate mwanaume yeyote ambaye atakayenipenda na kunijali kwamba mimi ni mlemavu. Bado lina changamoto kwa kweli kwa sisi wa Tanzania, bado hawajalipokea vizuri. Kuna wengine wamefurahi, kuna wengine wanashangaa, kuna wengine wanatuona ni waajabu. Vyote ndio hivyo, kwa sababu kila unachokitenda chema wanadamu ndivyo walivyo. Lakini sisi tunachomuomba Mungu tujitahidi kuishi kwa amani ili baadaye waendelee kutuona tunafurahia maisha yetu.
na tunaishi kwa kutegemea kazi yetu ya kutengeneza viatu, na huyu mama kazi yake ya kushona nguo hapa, na mabinti hawa wanatusaidia sana, na marafiki pia wanakuja hapa wanatusapoti, wanatusaidia yale kazi zile ambazo hatuziwezi, na zinaenda sawa kabisa, wala hakuna bughudha yoyote.